Naitwa Inzaidini Adamu Tarimo, cheo changu ni mweka hazina wa chama cha madereva na makondakta Umamadamsi. Kama katibu wangu alivyosema, tulipanga utaratibu wa kutembelea vituo vya watoto yatima ili kutoa sadaka yetu kama tulivyopanga kikundi, ili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika shughuli zetu. Katibu wangu alivyosema, tumetembelea vikundi viwili maeneo ya Mlandizi. Kuna kikundi kimoja cha Vingi na cha Mlandizi Nurul Yakini yatima. Vituo vya watoto yatima tumetembelea kwa ajili ya kuwapa sadaka yetu ambao madereva wamekusanya kwa pamoja na kikundi chetu kimekusanya kwa ajili tu ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia safari yetu tuweze kufanya vizuri. Na tumefanya hivi kwa sababu moja, tunasafirisha abiria barabarani. Hawa abiria wanaopanda kwenye magari yetu ndio abiria wanaotoa nauli. Hizi nauli wanazotoa tukaona hapana, na sisi kwa sababu zinatusaidia sisi, tukaona na sisi tuweze kurudisha fadhila kwa ndugu zetu hawa yatima ambayo wapo kwenye vituo hivi wanahitaji misaada kutoka kwetu. Tumefanya hivi kwa sababu kikundi hiki cha madereva ni kikundi ambacho kimejisajili, kipo kisheria. Tumefanya hivi ili kuhamasisha vikundi vingine navyo ili viweze kufanya haya ambayo tumefanya, ili tuweze kuwasaidia hao wahitaji kama hawa ambao wanahitaji nguvu yetu, wanahitaji misaada, na sisi ili tuweze kujitoa kwao. Na tunaomba vikundi vingine navyo viweze kujitoa hivi ili hawa watoto nao waweze kujisikia kama wapo na ndugu zao, wafurahi na waweze kupata kile ambacho wanakihitaji kwa mwezi huu mtukufu na kwa Kwaresima kipindi hiki. Awali ya yote, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa kituoni. Kwanza sisi tulioko mbele yenu ni madereva na makondakta tunaosafirisha abiria kutokea Dar es Salaam kwenda Msata. Mnaoona mbele yenu ni madereva na makondakta. Tumekuja kuwatembelea ndugu zetu wanetu. Kilichotusukuma sana kuja kutembelea ndugu zetu ni kwamba sisi kama madereva tunahitaji kusaidia jamii, kwa sababu tunapotembea barabarani wapo familia, ndugu wanapanda gari zetu kutusapoti sisi kama abiria na kutupa chochote kile ambacho wanachokitoa kama nauli kwa ajili sisi tuweze kukidhi mahitaji yetu na maisha yetu. Sisi kama kikundi cha madereva na makondakta Umamadamsi tukaona hapana, hichi ambacho tunapata kutoka kwa wazazi hawa, ndugu zetu hawa, tuchukue nusu ya kile na sisi tuwarudishie ndugu zetu hawa, tukawe nao, tuwapelekee zawadi yetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nadhani na ndugu zetu tunao hapa madereva wengi, tupo aina mbili tu, wana Waislamu na Wakristo, na nadhani kipindi hiki kwa Kwaresima nako tunayo. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tukaona hapana, tuna haki ya kwenda kukutana na ndugu zetu na kupeleka hiki tulichokuwa nacho sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili tu ya kuleta hichi kidogo Mungu alichotupa tugawane na nyie. Hatuna kikubwa sana, lakini hichi kidogo tukaona hapana, tukagawane na nyie. Na tunagawana na nyie hichi kidogo kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tuangalie yatima, tuangalie wanaohitaji. Tukasema au ni mwezi wa kuchuma na sisi tusibaki nyuma, tukachume, Mwenyezi Mungu ndo atatulipa sisi. Ujaji wetu hapa tumekuja kwa ajili tu tuweze kuhamasisha na watu wengine na vikundi vingine ili kuwasaidia jamii, kwamba nia yetu ya kuja huku ni kusaidia jamii, lakini na kuwaonyesha jamii kwamba sisi kama madereva na makondakta hatupo nyuma kwenye kuisaidia jamii. Watu wengi walikuwa wanahisi madereva sisi ni watu ambao hatuwezi kuwa na jamii sehemu moja, kwamba sisi ni watu kama tunapita tu na kurudi. Hapana, na sisi tunahitaji kuwa na jamii karibu, kwa sababu na sisi ni wazazi. Sisi tunaotuona wote hapa ni wazazi, tuna ndugu, tuna familia, tuna watoto, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kula. Tunaona namna watoto wetu wanavyotusumbua kwenye mahitaji, tukasema hapana, hawa ambao wako hapa Hawana mfadhili kwamba ni fulani anapeleka pale, hapana. Na sisi tuwe moja ya jamii hii. Ndugu zetu, tunashukuru tumefika na mmetupokea vizuri. Kwanza hilo ni jambo la kushukuru, mmetupokea vizuri na tumefika kituoni hapa. Kwa pamoja madereva na makondakta tunasema asanteni sana kwa kutupokea. Ndio tumeomba hilo na asanteni sana.